Power.
What's poppin', ladies and gentlemen? This is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV. My name is Chidi, the director. Nina kaswali tu kidogo ka uzushi kwa sababu wewe umeshaoa na kabla ya kuoa mke wako ulivutiwa naye, ulimpenda.
Hamna shida. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuambiaje, je, mwanamke ni sura au ni tabia?
Mwanamke kwa uelewa wangu mimi, mwanamke ni tabia, sio sura, hapana. Kwa sababu utamwona ni mzuri kweli, handsome kabisa, anapita unasema hapa hapana. Lakini ukimweka ndani, ndugu yangu, vituko vyenye viko ndani mle bala. Hadi wewe mwenyewe kabisa unasema nimeoa kajini au kashetani haka. Unaona? Sasa mambo kusifuate tu sura, unaona na kiumbo umbo eti inachipuchipuka na angalia, do mama we. Ndio ni vijana tunajua yote hayo tumeyapitia. Kwa hiyo ni lazima tuwaambie wa vijana. Kwa hiyo kwa kweli mambo kama hayo sio mazuri, lakini mwanamke ni tabia. Juu na tabia nzuri, hata uwe mbaya waje, uwe mzuri waje, ndani utaishi vizuri na mume wako. Maana kwambia bila tabia na ukioa vizuri nawaza hata kwa Mungu lazima uende. Juu ukiwa vibaya ndugu yangu, maisha utaona kuwa mabaya mno. Juu katika kuoa kuna mambo mengi. Kwa sasa hivi kuna wenye anatamani kuweza kutoka kwenye ndoa. Kuna wengine anapenda kuweza kuingia. Sasa wewe bado haujaingia sasa huku. Haujajua mambo ambayo yenye yako huku. Kwa hiyo inabidi sasa fanya nini? Ujiandae kisawa sawa. Akili iwe imeiva vizuri, uwe na maana na mawazo marefu. Sio eti juu unakurupuka tu juu ya tamaa zako za mwili eti unaoa unaweka ndani. No. Unasikia? Kwa hiyo wa vijana muwe sambamba kabisa, msiwe na mawazo ya ovyo, hapana. Ndio ushauri wangu.
Umri mzuri wa mwanaume kuoa au mwanamke kuolewa. Tuanze kwa mwanaume kwanza, ni umri gani ambao unaona kwako ni sahihi kuoa?
Kwa umri ya mwanaume kuoa, naweza kusema kwamba mwanaume kuanzia miaka 18 kupandisha ndo mwanaume anatakiwa kuoa, lakini inawezekana na jinsi unavyokuwa katika familia yenu, kwa sababu kuna vijana wanaenda wanapurupuka kuoa, lakini nilisema ya kwamba kijana wakati anataka kuoa lazima anaambiwa na familia, anaenda kwa baba yake au lazima anaitisha baba na mama, mama niko na haja au baba niko na haja nioe. Baba yake anamwambia kwa kweli kwa umri ambao uko nao una miaka 25 kwa mfano, 15, 25, 18, 19. Kwa umri ambao uko nao uko sawa sawa sasa uoe. Lakini kwa vijana wengi wa siku hizi unaona kijana bado kuna miaka chini ya miaka 18 anataka sasa aoe. Lakini umri wa kijana kuoa ni kupandisha miaka 18, na cha muhimu sana ni ujiandae kwanza. Uangalie kwanza, wakati mimi nataka nioe, nimeshajipangaje? La sio kwa unaenda unapurupuka nioe. Hapana. Utauaje na wewe bado haujafikisha umri wa kuoa? Umri sio kule kwa ni kuwe, hapana. Unajiangalia kwanza, nimeshakuwa na kitu fulani, nimeshakuwa na mali, ndio kitu cha msingi kwanza. Kwa sababu kuna baadhi ya wengi wanaenda kuoa tu, wanachukua mtoto wa kike na hajakuwa hata na kitu kimoja. Huyo mtu anamwenyewe anaoa hayakuwa na kitanda, hayakuwa na nyumba, hayakuwa na kitu fulani. Sio kuoa. Kuoa mpaka kwanza ujipange sawa sawa, ujiangalie. Kwa kweli nimeshafikisha kuoa. Na kuna ingine nilimuuliza ndugu yangu hapa swali ya tabia au mwanamke kuolewa ni sura au ni nini? Kuolewa au kuoa sio sura, hapana. Na ndio maana wa vijana wengi au wasichana wengi wanaenda kuolewa na wanaenda kuoa au kuolewa na mabinti au mabwana wavulana ambao ni viumbe sugu. Niseme kwa mfano, wewe unaona tu tabia, sura ya mtu, unaangalia sura ya mtu, Kwa kweli ule dada ukiona ndani ya barabara anajikwatua, anajiremba, kwa kweli mimi nimepata mke au nimepata mume. Angalia sasa tabia ya huyo msichana haiko sawa. Kwa cha msingi pale, binti au mvulana sio sura, hapana, ni tabia ya mtu. Tabia ndio msichana, tabia ndio mvulana. Lakini ukiangalia kwamba binti ni mrembo, hata ni muoe, utaenda kumuoa mtu ambaye ameshashindikana, wanamuita shindikana. Sasa ukishamuoa huyo, baada ya miezi 5, miaka 2, uchumba unaishi. Na unaangalia wale kama hii dada yetu alifanya hapa, wanaita kama engagement Waingereza. Yeah. Unaona mimi nakufa na msichana fulani, anapurupuka. Hata wazazi wamwambia huyu dada hatumpendi, wala huyu kaka tabia yake sio mzuri. Nimependa mtu fulani, naona tu sura yake, ule asitamwacha. Lakini sasa akifika ndani ya nyumba, tabia sasa inamkomesha mvulana. Tabia sasa inamkomesha msichana. Kwa hiyo cha msingi ni kufuatilia tabia za ule nani, za ule dada au tabia za ule kaka. Asante.
Vijana Power.
Please just subscribe, like, and share, and you will be tuned in in every video that they'll be posting. Thank you.
Hey guys, I'm Missy, and I want to remind you guys to share, like, and subscribe to Vijana Power TV.